Karibu katika sehemu ya 10 ya simulizi ya Chozi la Yatima iliyoandikwa vyema kabisa na Dr. B Love, ile ikiwa yenye kusimuliwa kwa mfumo wa sauti na Simulizi Mix Entertainment chini Bido Makwinya ndio unaweza kusikia sauti hii kwa sasa. Baada ya kuninyeshwa mvinyo na ikiwa mwenye kuchangamka sana kutokana na ule mvinyo ambao nilikuwa nimekunywa, yule papa na mimi tulianza kuvunja amri ya sita, huku akianza kuingiza kwa pupa sana. Usiingize, nauma, nilimwambia na kufanya anishangae. Unaumia? Unaumia nini sasa Vanessa? Yule baba aliniuliza huku akiwa na hamu sana. Mimi sijawahi, nilimwambia. Hujawahi nini sasa mpenzi? Yule baba naye aliuliza. Sijawahi kufanya, ndio maana nakwambia usiniingize kwa nguvu, naumia, nilimjibu huku zile pombe nikahisi kama zinaenda kukata muda huo. Vanessa, kuwa serious sasa. Wewe kweli umri huo bado? Bado Vanessa? Au umeamua tu kufanya makusudi, unafanya tu masiara masiara hapo? Unajua kama naumia na mimi pia. Mbona wewe binti mrembo hivyo Vanessa? Yule baba aliniuliza huku akijitoa mwilini mwangu na kukaa kitako huku akiwa bado na uchu sana. Kweli, kweli mimi sijawahi, nilimjibu huku nikimwambia aniweke tena ile waini na kuanza kunywa ili nichangamke kidogo, huku yeye akiendelea kunipapasa papasa tena na kurudi kwenye hisia tukiwa wote tumekolea. Kwenye maandalizi naye akionekana mashine yake iko tayari, alianza kuniingiza huku nikiugulia maumivu, kwani njia ilikuwa ndogo na kwa vile nilikuwa sijawahi na mashine yake ilikuwa ni kubwa. Okay baby, sikia, ha? Vumilia sawa baby. Sasa hivi tunafanya taratibu. Taratibu, tulia tu. Aliendelea kunipa moyo kwani nilikuwa nalia kwa kuumia, lakini yeye alionekana kuwa na uchu sana. Baby, mimi sioni raha yoyote, mbona naumia tu? Niliongea kwa uchungu maana nilikuwa naumia. Yule baba alijitahidi hadi akavunja ile njia, na nilishangaa kuona imepita yote. Muda wote damu zilikuwa zikinivuja na zilikuwa zikiendelea kutoka, lakini hakujali. Basi inatosha kwa leo, inatosha, naomba niache, nilimwambia yule baba. Lakini wakati huo bado alikuwa akiendelea kujilia tunda langu tu, huku mimi nikihisi kuumia sana. Nilikuwa nahisi maumivu makali sana, kana kwamba mtu amepitisha kisu kule. Yule baba alizidisha kasi mpaka alipotosheka na alijitupa kitandani na mimi akinitupa kitandani. Vanessa, Vanessa, asante. Asante sana. Ni mrembo, alafu mtamu sana. Sijategemea kukukuta bikra. Yule baba alinipongeza na kuendelea kuniambia, Vanessa, nitakuoa kabisa. Nitakupa nyumba na gari. Yule baba aliniambia huku alikuwa akihema mpaka nilianza kuogopa na kuingiwa na uoga. Kweli? Nilimuuliza maana nilivyosikia kwamba atanipa gari. Ndiyo, na nitakufungulia biashara kabisa. Umeelewa sijui? Wewe tulia, utajionea mwenyewe bahati zako. Kitendo cha kuongea vile alinifanya nianze kujihisi wivu. Japo yule baba hakuwa kama mtu wa karibu sana kwangu na nilikuwa ni mara yangu ya kwanza, lakini niliona kama ananipenda. Nilijikuta tu namuuliza, kwani we mpaka unaniambia kwamba utanipa gari, utanipa nyumba, we huna mke? Hapana, sijaoa ise. Na we ndo unafaa kuwa mke wangu Vanessa, aliniambia huku akileta briefcase yake na kutoa bunda la pesa na kunipa. Zote zangu? Nilimuuliza kwa kupagaa. Ndio baby, aliniambia na kufurahi sana, na haraka haraka niliziweka katika pochi. Sasa toa ile shuka tulale, aliniambia, na mimi nilikuwa natoa mashuka kwani alikuwa na doti za damu, huku nikitandaza shuka lingine. Tuliongea kwanza kwa muda mrefu sana, aliniambia, huku tukielekea kuoga na kuagiza vyakula, huku kila mmoja akiwa na furaha siku hiyo. Da, najiona mwenye bahati sana, nilimwambia huku tukiendelea kula. Usijali, mimi nitakupa kila unachotaka, kwani umenifurahisha sana baby, aliniambia yule baba huku akinionyesha na kufanya tabasamu. Ila mimi jina lako silijui ujue, Nazoea tu kukuita Papa, tena kwa vile nimesikia kina Agi wanakuita hivyo. Ah, hilo hilo, mimi naitwa Papa Sheba, aliniambia huku akinilisha chakula. Mara simu yake tena ikaanza kuita, lakini alisita kupokea kama ambavyo ilikuwa mara ya kwanza, aliipotezea kabisa. Pokea simu, mbona upokei? Nilimuuliza. Ah, achana nayo bwana, aliongea na kukata simu. Kwani ni nani? Ujue hata mara ya kwanza vile kabla tujaanza simu yako ilikuwa inaita hivyo hivyo, ila ulikata. Ah, si ndio maana nakwambia achana naye. Ni nani? Nilimuuliza. Ah, watu tu ofisini, alinijibu na kuweka simu pembeni. Ene baby, tuachane nayo mambo ya simu. Mimi nataka unizalie. Ha? Sasa wewe ule umeanza na kutumia kinga, tutatumia kinga mpaka lini? Aliniuliza. Kuzaa? Ah, mwenzangu hapana. Kuzaa mie baada ya ndoa, ila kwa sasa hivi siko tayari kuzaa. Nilimjibu huku simu yake ikawa inaita tena, ndipo akaichukua na kwenda kupokelea nje, jambo ambalo sikulipenda. Niliinuka na kuchungulia nikaona anabishana sana kwenye simu na kukata simu kwa akiwa amekasirika sana. Jambo lile liliniogopesha. Nikarudi chumbani fast nifume. Akawa anakuja chumbani nikamuuliza, "Baby vipi? Mbona umebadilika ghafla?" Ah, kuna mtu ananisumbua akili yangu, alinijibu na kuchukua pombe kali na kuanza kunywa huku akianza kuvaa nguo zake usiku ule. Sasa unaenda wapi usiku? Kwani si umesema tunalala wote jamani huko hotelini? Hapana, silali tena, kuna kitu naenda kufanya ofisini, alinijibu huku akiendelea kuvaa haraka haraka. Baby, kazi hizo usiku wa manane? Nilimuuliza. Baby usijali, tutawasiliana bwana, nawe kuwa mwelewa eh? Kesho nitarudi. Kesho nitakuja kwenu, tutarudi tena, kwani shida iko wapi? Aliniambia na kuanza kujiandaa na kisha aliondoka usiku ule. Pesa niliyokupa inakutosha? Aliniuliza huku nikishangaa. Sasa umenipa bunda zima, kwa nini isinitoshe labda? Ha? Ah, chukua na hii. Alinipa huku akitoa macho, kwani sikuamini mahela yote yale yalikuwa ya kwangu. Asante baby, nilimshukuru sana, nitabasamu ila yeye hakutabasamu, aliendelea kukasirika kama mbogo. Alitoka nje na mimi nilimfuata, tukaondoka hadi nyumbani na kuniacha huku akiondoka zake. Niliingia ndani, lakini dada zangu sikuwakuta zaidi ya yule dada ambaye alinisaidia siku hiyo. Nilishangaa kumuona pale akiwa peke yake. Naye pia alinishangaa. Vipi mbona umerudi? Aliniuliza. Ah, dada, yaani mwili wote unauma hapa nakwambia. Mimi sasa hivi naenda lala. Nilimjibu na kujitupa kitandani, kwani nilichoka sana na zile pombe ndo zinifanya nijisikie vibaya zaidi. Nililala mpaka nakuja kuamka saa 5 asubuhi huku mwili wangu wote ukiwa unauma na sehemu nyeti zikiwa zinauma sana kiasi cha kufanya nichechemee mpaka sebleni. Na nilikuta dada zangu wakiwa wanakunywa chai, walinishangaa sana na nilivyokuwa nachechemea. He? Hai vipi mwenzetu kututembelea hivyo? Aliniuliza Dadiana. Ah, dada, nimeumia. Pole shoga yetu, ndo ukubwa huo, sawa. Dadiana alinipa pole. Ukifanya tena hapo wala hautopata maumivu na utasikia raha. Wewe niamini mimi. Duniani hapa mwanzo mgumu. Haya, kwanza kakupa bei gani? Maana yule baba ni kiboko yao. Dadiana aliniuliza. Ah, kama milioni 2 hivi. He, milioni 2? Niliwacha wote wakishangaa kushangaa ile pesa ambayo yule baba alinipa. He, hongera sana, una bahati shoga yangu. He, sijui umeoga maji ya bahari. Mbona si hatujawahi kupata hela nyingi kiasi hiko? He, Agnes aliniuliza huku akishangaa, akinishangaza na swali lake. He, kwa nini mnasema hivyo jamani? Ah, he, mwenzangu yeye acha tu. La milioni 2 shoga yangu. Au kwa vile kakukuta bado ndo maana amekupa hela zote hizo? Waliniuliza tena. Kwani na nyinyi mshawahi kutembea naye? Niliwauliza na kuwafanya waendelee kucheka, kwa maana nilikuwa sijaelewa ni vipi wanamsifia wakati wao ndo wameniongoza kwake. Inakuwaje wanasema vile? Kweli ibidi niwaulize tu. Ah, sasa kwani unauliza nini sasa kwa mfano? Kwani hujui kama natafuta pesa? Dadiana alinijibu na kunifanya nishtuke. Ha! Lakini amesema ananipenda na atanioa. Kaniahidi kunijengea nyumba na kunipa na gari. Niliwaambia na kuwafanya zidi kucheka mpaka nikashangaa. Ah, mdogo wangu, hukui? Ha? Hukui tu.
Dadiana alianza kuninanga sasa. Na kama navyomjua Dadiana akianza kuongea hachoka. Hivi wewe huwa mimi nakuulizaga, duniani hapa kuna mwanaume wa kuoa ndugu yangu? Eh? Kuna mwanaume wa kuoa? Mwanaume mwenyewe yuko wapi? Ah, ndo hivyo. Mimi ndo kaniambia hivyo. Acha ujinga wewe, tafuta pesa si mapenzi, sawa? Hakuna mapenzi siku hizi, Agnes alidakia. Huyu hajawahi kuumizwa huyu. Huyu hajawahi kuumizwa na mapenzi kabisa. Ndio maana hajui tu. Hajui tunamaanisha nini, hajui tunaongea nini hapa. Wewe sio kwa vile kakudanganya kukupa gari sijui gani ukafikiri ndio unapendwa dunia mzima. He. Shauri lako kalaga ba utakuja kukumbuka shuka kusha kucha. Dadiana aliniambia. Ah, basi mwacheni na papa wake wanapendana bwana we. Aliongea hadi kwa akicheka, jambo ambalo lilinipa hasira. Huwezi jua anaweza kumuoa jamani, msihukumu sana. Yule dada ambaye alinistiri siku ile aliongea. Hayo wewe mara ngapi bwana we? Ah. Dadiana aliongea kwa kejeli na kunifanya nishtuke, maana aliniambia hana mke na mimi ndo ananioa. Sasa nilishangaa kidogo kusikia maneno yale kwa Diana. Ah, Diana, unasema Sheba ashaoa? Nilimuuliza. Ah, kumbe umesikia au unataka nikwambie kwa mara ya pili? Haya, jibu ni ile. Ikiwa ni sehemu ya 10 inaishia hapo. Tusubiri sehemu ya 11 tuweze jua ni kitu gani Diana alimjibu Vanessa kuhusiana na Papa Sheba, ameoa ama hajaoa. Mimi na wewe tukaribie katika sehemu ya 11. Wanaokupa utamu huu ni mtunzi wetu Bilove anayepatikana kwa 0658 24 76 51 WhatsApp. Lakini unaweza kumfollow Instagram na unaweza kumpata kwa Facebook. Mawasiliano yako ni muhimu kwake. Mtafute kwa WhatsApp namba, utapata maelekezo yote pia. Lakini waandaji wakuu wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment ambao wanakuletea mfumo huu wa sauti chini ya msimuliaji wao Bido Makwinya, akiwa ni mtunzi wa simulizi moja kwa njia ya sauti ambayo inaitwa Salma, huku zingine zinafuatia. Usikose kufuatilia simulizi hizi. Mimi na wewe, sisi na wewe, tunakonga nyoyo zako. Karibu.